Mimi nina nasaba na Nyanzenda. Mimi naipenda Nyanzenda tu. Ukiniuliza kama napenda Nyanzenda huwa sielewi, lakini ninapenda sana Nyanzenda. Na ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeanza kujua na Nyanzenda kabla sijagombea ubunge. Mtakuwa mnakumbuka. Mnafahamu kile kisima kimechimbwa pale? Wangapi wanafahamu kile kisima? Hivi mnajua kile kisima mimi ndo nimekitafuta? Kile kisima nimekitafuta mimi, nimetafuta ufadhili kwa balozi wa Uarabuni, kanipa kisima. Sikukipeleka Bupandwa kile kisima nilipokipata. Nikakileta wapi? Nikakileta wapi? Sasa jiulize kwa nini nikileta Nyanzenda sikupeleka Bupandwa? Kwa sababu nilikuwa najua mna tabu sana ya maji mama zangu. Najua kina mama mna shida sana ya nini? Nikakileta kisima pale, nikakisima kisima pale kwa msaada wa Waarabu. Na tulipewa visima vingi sana, nakumbuka. Na tutaendelea kuvichimba visima hivyo kwa sababu sasa mkiniingiza madarakani, visima ambavyo nilipewa vitaendelea kufanya nini? Lakini niliamua kwanza nianze kuchimba Nyanzenda kwa sababu mimi Nyanzenda nawapenda tu. Hata sielewi, lakini mimi na watu wa Nyanzenda nawapenda tu yani. Mwaka 2010 nilipogombea, nakumbuka nilipita hapa usiku usiku. Nakumbuka kuna kijana mmoja alipata ajali akafariki wakati wa ule msafara. Nakumbuka alipata ajali wakati wa kwenye kampeni akafariki. Nakumbuka mwenyekiti. Nafikiri baadhi ya nyumba za huku chini. Kwa hiyo mimi ninawapenda. Na kwa hiyo ninapoamua kugombea ubunge safari hii, sigombee ubunge kwa sababu ya faida yangu. Nagombea ubunge kwa sababu ya faida yenu nyinyi ndugu zangu. Huu ni ukweli. Unajua, unaweza kusema wanasiasa wanaongeaga maneno mengi. Mimi nasema hivi, nagombea ubunge baba kwa sababu ya faida yako wewe, kwa faida ya hawa watoto wadogo wadogo wanaotusikiliza. Si ndio ndugu zangu? Vinginevyo bila hizo shida za hawa watoto nisingegombea. Nagombea, nimeacha kila kitu ili nije niwatumikie nyinyi. Nimeacha maisha yanaendelea, sikuwa na sababu, lakini nikiwaangalia watoto wadogo hawa, nikimfikiria na mtoto wangu, naona kwamba hawa watoto wanahitaji elimu sawa sawa na anayopata mtoto wangu. Kwa sababu sisi wote ni Watanzania na Tanzania ni moja na sisi wote ni ndugu, tunatakiwa tupate haki sawa kwenye kila kitu. Sasa ninapokuja hivi kwenu, nakuja kuwaomba kitu kimoja tu leo. Nakuja kuwaomba kura zenu. Bila nyinyi mimi siwezi kuingia madarakani. Nyinyi nimekuja kwenu leo, nyinyi ndio watu wa maana kuliko mimi. Hiyo lazima mnielewe. Ningekuwa mtu wa maana mimi mngenifuata nyinyi. Si mimi nimekuja au mmeniita? Nimekuja mwenyewe kwa sababu najua nyinyi ni watu wa maana sana, ili mimi niweze kufika kwenye hicho kiti niweze kuwatumikia. Bila kura yako moja mimi siwezi kupata ushindi. Kwa hiyo nimekuja mama zangu hapa kuwaomba. Niko chini ya miguu yenu, naomba mniamini. Mimi najifahamu na Watanzania walio wengi wananifahamu. Tabia yangu inaeleweka. Kama mimi ni mtu mbaya au ni mtu mzuri, wote hapa mtakuwa mnafahamu. Sasa nimekuja kwenu kutafuta kibali. Nipe kibali niwatumikie. Ninawaahidi kitu kimoja tu, na mtakuja kunisuta siku moja. Nitakuwa mtumishi wenu mwaminifu, mtiifu na msikivu. Nitawasikiliza, nitapigana kwa ajili yenu, nitasimama kutetea maslahi yenu. Changamoto zenu ni nyingi, ninazijua, baadhi nimeshapewa hapa. Hizi changamoto ili tuweze kuzitatua, lazima tarehe 28 mwezi wa 10 mnafanya maamuzi sahihi ya kunichagua niwe mbunge wenu. Lakini sio mimi peke yangu. Namwombea kura rais wetu John Pombe Magufuli. Rais wetu nani? Rais wetu nani? John Pombe nani? Magufuli. Huyu ni mtu mwema, ni mtu wa kwetu, kanda hii hii ya kwetu. Kwao ni hapo Katoma tu Geita alipotokea. Huyu mtu ana mapenzi makubwa sana na jimbo letu. Ushahidi kwamba ana mapenzi makubwa sana na jimbo letu ni uamuzi aliofanya juzi alipopita hapa. Kapita hapa katoa barabara ya lami kutoka Sengerema mpaka Nyehunge.
Sasa upendo uzidi hapo, uwe upendo wa aina gani? Na anatoa hiyo ahadi ya lami wakati wa kampeni, na mimi niliyemuomba hiyo barabara wala sijawa mbunge. CCM oye! CCM oye! Kama kuna mtu ana mashaka na Magufuli kwamba anatupenda au hatupendi, aangalie hilo tukio. Ametoa barabara ya lami wakati wa kampeni, na mimi niliyemuomba hiyo barabara sijawa mbunge. Je, nitakapokuwa mbunge itakuwaje? CCM oye! Ndugu zangu wana CCM na wananchi wote wa hapa mliokaa hapa leo mnaonisikiliza, wa vyama vyote mlioko hapa, mambo mengine ili yatokee yanahitaji tu uhusiano. Yanahitaji nini? Uhusiano tu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.